Watu wanaona wivu sana wakiona maisha ya Baba Levo. Wanakuonea gele.
Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Ali Kiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Gari za watu wazito hizi.
Ndio tena kuzungumza huko sasa fedha. Soma chapter tunaenda kuulizana huko bei. Maana watu wengine
Poa wanangu, wewe inakuja mnaifuata.
Watu wanaona wivu sana wakiona maisha ya Baba Levo. Wanakuonea gele.
Watalifuta jina chao.
Miwani mikubwa, cheni kali.
Cheni kali, nimedhani mmeshuhudia.
Maisha mazuri bwana.
Kuna mtu anataka awe chawa wako hapa.
Sasa kwenye skana msitake. Yes, bwana, hii ndo gari mpya ya Baba Levo aka Chawa wa Diamond Platnumz kama mnavyoona hivi, ndinga ya kipekee kabisa ambayo inamilikiwa na Baba Levo. Ni ndinga ya kipekee kabisa kama mnavyoona, ndinga kama hizi kwa mara ya kwanza kabisa, usafiri wa pekee kabisa ambao unamilikiwa na Baba Levo aka Chawa. Kwa hiyo ni mambo mazito kweli kweli. Ni kwamba mtazamaji, na wewe unaweza kutoa maoni yako bwana, unazungumziaje ndinga mpya ya Baba Levo? Kwa mara ya kwanza kabisa jamaa ameonyesha ndinga ya kipekee kabisa maeneo ya Serena Hotel hapa jijini Dar es Salaam. Chawa kama Chawa ameamua kuwa na usafiri wake wa pekee kabisa. Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba hii ndo ndinga mpya ya mwanamuziki Baba Levo aka Chawa wa Diamond Platnumz. Ni maeneo ya Serena Hotel ambapo Baba Levo amefika eneo hili na usafiri wake huu kama mnavyoona ni usafiri wa pekee sana ambao unamilikiwa na mwanamuziki Baba Levo. Sasa bwana jamaa, baada ya kufika hapa watu wameshangaa sana, inakuwaje mwanamuziki Diamond, inakuwaje Baba Levo anakuwa na usafiri kama usafiri wa pekee kabisa ambao unaweza ukaona, unaweza ukasema kwamba labda ni usafiri wa aina gani? Ni kwamba Baba Levo ameamua kuingia kipekee kabisa katika eneo hili la Serena Hoteli. Tumeona wafanyakazi wengi wa Wasafi wanapata usafiri kama magari, kama labda Range, IST, lakini Baba Levo amepewa usafiri wa pekee kabisa. Kama mnavyoona hivi ni usafiri ambao kidogo umeshangaza watu wengi sana. Ni kwamba Baba Levo amekuwa ni chawa wa Diamond Platnumz na Baba Levo amekuwa uchawa umemlipa. Yani ni kwamba uchawa unalipa jamani, uchawa unalipa. Kama mnavyoona Baba Levo akiingia katika eneo hili na usafiri wake wa pekee kabisa, usafiri ambao waandishi wa habari, mapapalazi wengi wameshangaa baada ya kumuona Baba Levo akiingia na usafiri kama huu. Na tufahamu kwamba Baba Levo amekuwa na madili mengi sana, madili mengi sana Baba Levo amekuwa akiyapata. Kwa hiyo Baba Levo amekuwa ni chawa mwenye madili mengi sana. Yaani Baba Levo sasa hivi uchawa unalipa. Wapo watu wengi ambao nao wanatamani kuwa machawa, lakini wana uchawa utaenda kuwa chawa wa nani? Vijana wengi wanatamani kuwa machawa, lakini wajiulize nitaenda kuwa chawa wa nani? Baba Levo alianzia kwenye mziki, akaimbaimba mziki, lakini baadaye Baba Levo akaamua kuwa chawa, na ndio maana tunaona sasa hivi Baba Levo amekuwa chawa mwanamuziki Diamond Platnumz na mambo ni mazuri kweli kweli. Na hii ni ishara tosha kabisa kwamba uchawa unalipa. Ukiangalia pale naona kuna mdoli, si mdoli ule pale, kama ni mnyama gani huyo. Kwa hiyo na huu ndio muonekano wa ndani wa ndinga hii mpya ya Baba Levo. Ukiangalia unaweza ukasema toi, ukiangalia unaweza ukasema toi, lakini ni usafiri ambao umeimarika kabisa, tairi kali nini. Wengine wanasema kwamba hii ndinga ni trekta sio gari. Tumeona barabarani kule Baba Levo wakati akipita barabarani kule, watu wengine wanasema ah, bwana hiyo sio gari bwana, hiyo ni trekta, trekta hilo. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana kwa mwanamuziki Baba Levo aka Chawa wa Diamond Platnumz, Simba baba lao. Na ukiangalia vijana wengi ambao wanafanya kazi na Diamond Platnumz wana manufaa makubwa sana. Sasa Baba Levo, haya yote ni mafanikio ya mafanikio ambayo anayapata akiwa chini ya Diamond Platnumz Simba. Mambo ni mazuri sana kwa Baba Levo aka Chawa wa Diamond Platnumz. Ni kwamba uchawa unalipa, ndio maana kama mnavyoona hivi ndinga ya pekee kabisa, yani bongo nzima, bongo nzima ni kwamba Baba Levo ndiyo mwenye usafiri kama huu. Kama mnavyoona hivi ni kwamba mambo ni mazuri sana kwa Baba Levo aka Chawa wa Diamond Platnumz. Mtazamaji na maoni gani? Mtazamaji na wewe una maoni gani? Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini. Unazungumziaje usafiri mahiri kabisa wa Baba Levo aka Chawa wa Diamond Platnumz? Je, na wewe unatamani kuwa chawa upate manufaa kama ya Baba Levo ama inakuwaje? Kuwa chawa upate manufaa bwana. Kwa hiyo ni kwamba uchawa unalipa bwana. Mambo ni mazuri sana kwa mwanamuziki Baba Levo, na ndio maana kama mnavyoona hivi usafiri wake hivi, usafiri mahiri kabisa. Vijana wengi wanakosa usafiri kama huu, lakini Baba Levo amepata usafiri kama huu. Ni kwamba uchawa unalipa. Mambo ni mazuri kwa Baba Levo, mambo ni
Mimi nakutolea mfano huyo msichana mnaita Zuchu. Zuchu anatukana sana unajua. Nyimbo zake nyingi anatukana yule mtoto.
Sukari.
Tusiwe na roho mbaya ya kuacha kupendana, no, haitakiwi.
Mwanangu, maneno nimeishiwa.
Sewa yo.
Identify Ali Kiba and Harmonize from Tanzania.
Lakini sasa hivi mtu anaweza kusimama tu pale, Mama Amina, sasa hiyo mwimbo nao.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
Ake Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?